Assalamu alaikum.
Salam.
Amani ya Bwana iwe juu yenu.
Amen.
Mimi naitwa Omar Hamis Amer. Mimi ni mkazi wa eneo bunge la Mvita. Nimekuja hapa na kuja kumwomba Mr. Speaker ili kuzungumza ule mjadala anaosema kuhusu pasta na wale ambao waliokuja kupanga njama hapa. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nimekuja hapa kuzungumza, pasta, twakuheshimu sana. Pasta, twakuheshimu sana. Wewe ni mtu wa kanisa, kwa hivyo fanya kazi ya kanisa, fanya kazi ya kanisa. Sisi katika mila yetu ya watu wa pwani hatufai kumkosea heshima pasta ama kumkosea heshima imamu. Kwa hivyo pasta, fanya kazi yako, muache rais afanye kazi ya Jamhuri ya Kenya. Na kama wataka siasa, wewe njoo uwanjani. Wewe ndio uliopitisha mambo ya ushoga, sisi hiyo twajua. Wewe tuna mambo yako mingi, lakini hatutaki kusema kwa sababu twaheshimu kanisa. Ukiheshimu kanisa ni jambo zuri sana.
Mheshimiwa kutoka Mvita, kuna swali kutoka kwa mchungaji. Nafikiri kuna shika mzobas hapa ni bunge huru.
Mr. Speaker, nataka nielewe kwa sijui ni imamu, sijui ni mwalimu, sijui because amejitambulisha kama kiongozi. Anaribu anatuambia kwamba mapasta ndio walipitisha mambo ya shoga, at the same time his president ambayo ana support ndiye alipiga saini kwa mambo ya shoga. So which is which? Umetumwa ingilie mapasta ama umetumwa utetee serikali yako mbovu?
Sawa, Mr. Speaker. Yes, sawa Mr. Speaker. Mimi kitu ambacho nasema, mimi pastor, mambo ambayo anazungumza ni lazima awe na hard evidence. Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema afanye kazi, na kazi si tunaona yuwafanya. Sisi kama watu wa pwani. Mr. Speaker, defend me. Mr. Speaker, defend me. Mr. Speaker, defend.
Order members. Come order members. Order members. Ikiwa wewe hapa tuna mrengo wa siasa. Hapa tuko hapa, kila mtu ana haki kushabikia mrengo anaotaka. Kwa hivyo hatuko hapa kuzomeana kwa sababu mtu ametaja mrengo fulani. Member, you are protected, then proceed.
Thank you, Mr. Speaker. Nashukuru sana Mr. Speaker. Niko katika mada ile ile na sibanduki. Sisi kama watu wa pwani, Rais William Samoei Arap Ruto amesaidia ndugu zetu wa kutoka Western, amewasamea bilioni 177, na pia tunafurahi amekwenda North Eastern, ameondoa ile mambo ya vetting. Sisi kama jamii ya watu wa pwani na jamii ya Kiislamu, hiyo ni kazi ama si kazi? Kwa nini watoto wengine wapate vitambulisho, utaki watoto wengine wapate vitambulisho? Hiyo si sawa, hiyo si sawa. Sisi tuko hapa na tena nasema peupe hapa hivi, nasema Ruto must go, mtakuja kulia hapa. Ruto must come, Ruto must come. Sisi tuko na baba. Baba akisema left, left, akisema right, right. Sisi tuko na baba, tena tuko gangari, haturudi nyuma. Sisi na pili, tunataka mtu akija hapa asije na propaganda, aseme hao watu walokuja Nairobi.
Wakapanga njama ya kwenda kupindua serikali ya mtu. Hiyo ni urongo na sisi hatukubali. Hii ni kutaka kumharibia rais na kumharibia mzee wetu Raila Amolo Odinga. Sisi tunajua baba yuko safari, na baba akija atatuambia tusimame wapi.